Bwana Yesu asifiwe. Tuko tayari? Yes. Napenda nichukue fursa hii kuwasalimu ndugu zangu kila mahali mlipo katika jina la Bwana Yesu. Napenda kuchukua fursa hii kuwasalimu watazamaji wangu sehemu mbalimbali za ulimwengu, mlioko Marekani, Australia na New Zealand, bara la Asia, China, Urusi, India na sehemu zingine zote, Latin America, Caribbean countries na bara zima la Afrika na visiwa mbalimbali vya bahari ya Hindi na maeneo mengi ya dunia. Wapendwa na ndugu zangu wote ambao mumeendelea kushirikiana nami, kwanza nawashukuru sana, hasa tunapofikia mwishoni mwa mwaka. Napenda nichukue fursa hii kuwashukuruni sana kwa maombi yenu ambayo mmekuwa mkiniombea katika saa ya uamsho na matengenezo, nikizunguka katika taifa langu la Tanzania chini ya kanisa langu la Tanzania Assemblies of God. Tumezunguka karibu mikoa 26 na lengo limekuwa kumaliza mikoa yote, na tujaacha kazi hii, tutairudia tena mwakani, maana ni kazi ya Injili. Niwashukuru wote mliotuombea, lakini niwashukuru pia wote mliotuwezesha kwa sadaka zenu, mlioko hapa kanisani, mlioko Marekani, mlioko Australia na sehemu mbalimbali za ulimwengu. Kila sadaka uliotuma kwa ajili ya Injili imefanya kazi ya Injili, ilitusaidia sana na ilikuwa baraka katika safari zote. Saa nyingine ya watu 30, nikimaanisha wanakwaya, matechnician, nasi wahubiri. Tumemwona Mungu na kupitia maombi yenu na kujitoa kwenu, Mungu amefanya makubwa, na pengine mwishoni kabisa mwa mwaka au tunapoanza mwaka, mratibu Mchungaji Yohana atatoa taarifa kamili ya wangapi wameokoka, waliojazwa Roho Mtakatifu ni wengi, waliopona magonjwa mbalimbali, wakiwepo walemavu, viwete kutembea, viziwi kusikia, na watu mbalimbali waliofunguliwa. Lakini kubwa kuliko yote ni wale waliookoka na kumpa Yesu maisha yao. Kwa hiyo nichukue fursa hii kuwashukuru sana kwa sababu mmetushika na tunawaalika. Bado tunaendelea hata sasa. Injili ya Yesu haitasimama mpaka atakaporudi. Kwa hiyo nasema Mungu awabariki wote. Haitoshi kuwataja kwa majina mlioko mabara mbalimbali, lakini mtambue kwamba mioyo yetu na moyo wangu pamoja na mke wangu tunawashukuru sana. Tunasema Mungu awabariki na Mungu awazidishie. Na ninyi pia tunawashukuruni ninyi ambao ndio mmekuwa mkitutuma kwa karibu. Asanteni sana. Zinapobaki siku 9 tu kumaliza mwaka, namshukuru sana Mungu kwa sababu toka mwezi wa 5 nahubiri mfululizo mpaka leo. Huo ni muujiza, sio jambo la kawaida. Na bado narudi kutoka Kasumulu, nimeendelea kuzungukia zoni zilikuwa 22.
Asante kwa Yesu. Mungu ametusaidia tumezimaliza zote na watu 333 wameokoka. Na ndiyo maana tukaona tuwe na kongamano kuanzia kesho ili litusaidie kuwaleta hawa ambao wamempokea Yesu. Amen. Amen. Hata hivyo, jioni ya leo, kabla sijakuletea neno la Mungu, ninapenda nitamka neno juu ya jambo hili ambalo tayari limekuweko mtandaoni kuanzia Jumatano, Alhamisi, Ijumaa, Jumamosi na leo Jumapili. Swala la mimi kuondoka TAG na kutumika nje ya dhehebu langu ambalo nimekuweko ndani ya kanisa langu ndani ya zaidi ya miaka 50. Sio kitu cha kawaida kwa mtu yeyote mkomavu na mtu mzima. Hawezi kufikiri kwamba naweza kukurupuka tu nikajikuta tu nimefikiri, alafu umri huu ni mzee mimi. Mambo kama hayo pengine ningeyafanya ujanani basi nilipokuwa na nguvu kuliko sasa, lakini nimelazimika kufanya hivyo kwa upendo, kwa amani. Na sitaeleza mengi kwa sababu sihitaji mashindano ya namna yoyote, lakini nitasema lile ambalo limenifanya nitoke nihudumu nje yangu ambalo nimekuwa ndani yake kwa zaidi ya miaka 50. Nimeokoka mwaka 68 mpaka leo ni miaka mingi. Na nitasema mawili tu. La kwanza nitasema sababu za mimi kutoka, na la pili nitasema nimetokaje. Maana kutoka ndani ya kanisa kuna kutoka kwa aina nyingi. Kuna kutoka kwa kuasi, kwa maana ya unagombana na viongozi, wanakuambia hujatii, unaamua kukaidi kutoka. Mimi sijafanya hivyo, na kama kuna mtu atasema nimeasi, nitapenda sana niletee uthibitisho wa kimaandishi. Sijafanya hivyo, nitakueleza nimetokaje. Sasa na ili kusiwepo mgongano, nitataja mambo haya haya ambayo yako kwenye barua yangu niliyoliandikia kanisa langu. Ni hayo hayo ambayo nitasema, lakini pia yale nitakayoyaeleza kuhusu jambo la pili, nimetokaje, yamo kwenye document hili, kabrasha hili la ripoti ya makabidhiano ya kanisa la TAG, Majumba Sita Gospel Campaign Center, kwa uongozi wa jimbo la Mashariki Kati Kusini tarehe 18 Disemba 24, ambayo imesainiwa na viongozi wote wahusika, kuanzia mimi mwenyewe naye kabidhi, askofu wangu, halafu katibu wa jimbo. Na kwa kweli ili kuwa salama, niliomba makabidhiano haya yafanyike chini ya mwanasheria, wakili, advocate. Kwa hiyo sahihi yake iko hapo na muhuri wake uko hapo, ni wakili wangu. Kwa hiyo nitakueleza hivi nimetokaje. Sasa kwa nini nimetoka? Nashukuru, nadhani pia uongozi umeshasoma kwa sehemu barua yangu, kwa hiyo nimefurahi sana kuona kwamba kwa sehemu wameisoma. Kwa hiyo naomba na mimi nisome.
Kichwa cha barua yangu kinasema kukubali kutokukubaliana na yanayoendelea sasa katika kanisa langu la T.A.G dhidi yangu. Neno kukubali kutokukubaliana ni kanuni ya uongozi inaitwa to agree to disagree au disagree agreeably. Kwa hiyo watu wote waliosoma uongozi wataelewa sentensi hii, nimetumia kanuni ya uongozi to agree disagreeably or to agree to disagree. Kwa hiyo tafadhali mtazamaji, unaposikia hiyo na wote wanaoisikia wajue nimetumia kanuni hii aliyoitumia Paulo na Barnaba, wakakubaliana, wakakubali kutokubaliana ili wasiharibu kanisa. Walipopishana juu ya Barnaba, aliitumia pia Abrahamu na Rutu alipoona kuna mzozo kati ya watumishi wake, kabidi akubali kutokubaliana. Ukienda kusini nitaenda kaskazini, ukienda mashariki nitaenda magharibi. Kwa hiyo nimetumia principle of leadership. Naomba nisome tu hivyo hivyo, maana ndivyo inavyotakiwa. Baba Askofu, na kusalimu wewe pamoja na kamati yako katika jina la Bwana Yesu Kristo. Yahusu kukubali kutokukubaliana na yanayoendelea sasa katika kanisa langu la Tanzania la T.A.G dhidi yangu. Tafadhali rejea kichwa cha habari hapo juu. Yamekuwepo mambo ambayo yamekuwa yakiendelea dhidi yangu, hivyo kunifanya leo nichukue uamuzi mgumu wa kimaongozi, a leadership decision, sio wa kugombana na mtu, wa kimaongozi, wa kukubali kutokubaliana, kwa sababu mazingira yaliyopo sasa kwangu kihuduma sio rafiki kiasi ambacho inaweza kuniathiri hata kutimiza kusudi la Mungu nililoitiwa, lakini pia kwa ajili ya kuondoa sintofahamu inayotaka kujitokeza ili kanisa lisiharibike bure. Mambo hayo ni kama ifuatavyo. Matatu. La kwanza kabisa ambalo ndilo kubwa kwangu kuliko yote, yakisema yoyote mengine, lakini mengine yatakuwa ni visababu, ni vinyongeza nyongeza tu, lakini kwangu naye niliyotoka kwangu, na dunia elewe hivyo, kwangu ni swala zima la uamsho. Imeonekana kuhubiri kuwa kanisa limekufa linahitaji matengenezo, inatafsiriwa na baadhi kuwa na alisema vibaya kanisa na ninalibomoa, na hili jambo limevuma sana, na baadhi ya wenzangu wanahubiri kanisa hili halijafa, ni zuri sana. Na ninapoongea kanisa limekufa, nimeshafafanua kwenye mahubiri yangu. Sisemi kanisa moja tu la T.A.G, nasema makanisa yote. Na nikasema nitakuwa mnafiki kusema makanisa mengine, la kwangu nisiliseme. Nimesema hivyo mtandaoni. Na swala la kufa, ukinitaka nithibitishe, nitathibitisha. Kama mtu haelewi kanisa limekufa, nikitakiwa kuthibitisha nathibitisha. Kwanza hata hivyo sihitaji kuthibitisha, kwa sababu kila mtu anajua mahali ambapo Mungu kuna kifo, si unajua mahali ambapo kuna shida kiroho, mtu anajua, aliye ndani ya kanisa hata asiye ndani ya kanisa, kwa sababu tunatambulikana kwa matendo yetu, sio kwa roho zetu. Kimsingi ujumbe huu Mungu amenipa karibu miaka 30 sasa. T.A.G inapoanza uamsho mwaka 2019, mimi nimeendelea kuhubiri uamsho, nazunguka Afrika, na wote wanaonifahamu Malawi, Msumbiji, wapi na hapa Tanzania, sio ujumbe na uanza leo. Na kulionya kanisa kufa sijaanza leo. Japo nasikitika, pamoja na kelele, kanisa limeendelea kufa. Sasa nimekuwa nikihubiri na kufundisha, kwa kuwa jambo hili linaleta utata, nimeona vema nikae pembeni ili amani iwepo, nikaendelee na huduma nje ya TAG, nikahubiri kanisa kufa nje ya TAG. Maana ni ujumbe ambao Mungu amenipa na ni hali halisi duniani kote. Kwa hiyo naomba dunia nielewe, ni kwa sababu ya mgongano huu siwezi kuwa tayari mimi niseme kanisa limekufa halafu kiongozi wangu aseme halijafa, tuanze kupishana katikati ya watu. Najisikia vibaya, mimi siwezi kushindana na kiongozi wangu. Kwa mimi ndio maana nikaamua nikae pembeni niendelee na huu ujumbe Mungu amenipa, nione tutakakoishia. Unapopewa kitu na Mungu unaendelea mpaka mwisho wake, uishii njiani. Sina shida na mtazamo mwingine, akiona kanisa halijafa ni mtazamo wake. Kwa hiyo sina shida na mtazamo, na kwa kuwa mitazamo inakinzana, nachukua wajibu wa kimaongozi mimi kukubali kuto kukubaliana, ili amani iwepo na mimi niendelee na kile Mungu alichokiweka ndani yangu. Na ndicho hicho, hivi ndio nafungulia, yaani nafungulia wakereketwa, twendeni tumhubiri Yesu. Na waita wakereketwa wote dunia nzima. Sasa kumekucha, yaani ni kama mbuzi amekata kamba, ole wa nchi na bahari. Na hatuwezi kumwacha shetani auwe kanisa. Na hata vijana nimesema hatuwezi kuwaruhusu waingize humu vitu vya ajabu ajabu, wasubiri tufe. Nimesema hivyo, lakini hatutakufa haraka, Yesu atatulinda. Na nimekuwa nikilia nirithishe vijana. Kwa hiyo ndugu zangu na dunia yote, hili ndilo kubwa kwangu. Kama mtu atasema na mengine, mimi sijui, kwa kuwa sijawahi kusema naye mezani hayo mambo. La pili, hili ni dogo la swala la kijana wangu kutoka TAG na kuamua kutumika na kanisa la PCC ambalo ni kanisa ambalo nilisajili Canada, nafanya umisheni kule, ambacho ni kitu cha kawaida kule. Ninaposajili lazima niwe kiongozi kule, lakini hapa Tanzania ni kijana wangu ambaye ameamua kutumika na hilo. Imesikika kusema kwamba nimesajili. Jamani, naruhusu watu waende Wizara ya Mambo ya Ndani wakacheki kama watakuta nimesajili huduma yoyote, waniite waende, au waniletee uthibitisho kwamba mchungaji ni wewe uliyesajili, walete hapa. Nadhani nashauri watu wasiongee vitu bila kufanyia upembuzi yakinifu. Ni mtoto wangu, na swala la mtoto kufanya huduma kwenye kanisa jingine sio mtoto wangu tu, hata watoto wengine mbalimbali. Hata hapa ndani ya TAG wako wachungaji ambao watoto wao wana huduma zao, hawafanyi kazi na baba zao, lakini baba zao hawajawaacha, wanawasapoti kwa namna wanavyoweza. Kwa hiyo sasa hili nalo ambayo mtoto wangu ndiye amehiari kutumika nalo, na mimi nikamruhusu na kutoa taarifa rasmi kwa uongozi kuhusu kuondoka kwake TAG, pamoja na maelezo yangu yote niliyotoa katika ngazi zote husika.
Nilipoitwa section, nimeitwa jimbo, nikaeleza ni mtoto ndiye anayehusika na hili hapa Tanzania, na mimi nimemruhusu. Bado jambo hili limeleta shida kwamba hapana, ni wewe unalo. Jamani, nikaona kaamua kuchukua hatua ya kukaa pembeni ili kuleta utulivu kwa kanisa la Bwana. Na la tatu, kumekuwa na kelele nyingi katika ngazi mbalimbali za uongozi dhidi yangu na wakati mwingine kusema vibaya. Sina tatizo la kusema vibaya, Yesu alisemwa sana, lakini kwa ufahamu wangu nikaona, nikajaribu kutumia kanuni ile Paulo aliisema, sijui kama iko sawa, kwamba kama kutokula nyama kwangu kunamfanya mwenzangu awe salama, sitakula hata milele. Kwamba basi kama jambo hili linasumbua, basi nikikaa pembeni nitawasaidia wale ambao wanasema vibaya waache, ili wasitende dhambi bure. Ndio mawazo yangu. Niwapunguzie hatia ya kusema vibaya. Nikiwa pembeni sasa wakinifuata na huko, basi sina hatia. Ni dhambi yao wenyewe. Naelekea mwisho. Nilipo yatafakari haya yote kwa moyo wa unyenyekevu kabisa na kwa faida ya mwili wa Kristo, nimeamua nitoke TAG, kanisa ambalo nimekuwemo kwa zaidi ya miaka 50, kwa kuwa natoka sasa hapa. Amina. Sababu ni tatu nimezitaja. Ninaanza la pili, nimetokaje? La pili, nimetokaje? Nilipoyatafakari haya yote kwa moyo wa unyenyekevu kabisa na kwa faida ya mwili wa Kristo, nimeamua nitoke TAG, kanisa ambalo nimelitumikia kwa zaidi ya miaka 50. Kwa kuwa natoka kwa amani. Jamani, nimetoka kwa amani. Baada ya kuona hayo ambayo nimeyataja matatu huko mbele yatanifikisha pabaya. Kwa nini nifike pabaya huku naona? Na hasa la kwanza, mwenzenu hapa silali na keleketo hata sasa hivi niingie huko, ningekuwa sijui na mabawa, niruke tu nipige kelele, Yesu anarudi, Yesu anarudi, jamani, tengenezeni njia zenu. Ndio kiko moyoni mwangu. Maana hata hayo wengine watasimama, yeye ndio anajidai, Mungu tu ndio amesema na yeye. Jamani, mimi sijasema Mungu hajasema na wewe. Na wewe eleza ambacho Mungu kasema na wewe, mimi naeleza ambacho Mungu kasema na mimi. Kwa kuwa natoka kwa amani bila ugomvi na mtu na wala sijatenda dhambi. Nasema bila ugomvi, waulizeni kamati ya section walipokuja kwenye kikao, kama nilifanya ugomvi watoe ushahidi hapo. Waiteni waulizeni askofu wa jimbo la Mashariki Kati Kusini nilipoitwa, kama nilifanya ugomvi au nimeonyesha aina yoyote ya ukaidi au ya kutokuwatii, watoe ushahidi wao. Sina ugomvi na mtu wala sijatenda dhambi. Kama ningekuwa nimetenda dhambi, ningeletewa agenda, mchungaji, unatumiwa dhambi hii. Vikao vyote viwili vya section na jimbo nimeulizwa juu ya PCC, kwa nini umeanzisha kanisa? Nikasema sio mimi, nimemruhusu mtoto. Kwa kuwa sijatenda dhambi yoyote wala sijavunja katiba ya TAG. Kuna moja ambalo niliambiwa nimevunja katiba, la kumwombea mchungaji Yohana, kumweka wakfu, consecrate, kwamba umevunja katiba ya TAG, maana anayeombea ni halmashauri kuu na askofu mkuu. Ni kweli, lakini nimejibu hivi, mimi sijamweka wakfu Ili awe MTAG, nimemweka wakfu awe PCC. Sijui kama kuna sheria inayozuia kumwombea mtu aende kwenye huduma. Ningemweka wakfu awe TAG, nisingethubutu hiyo. Siwezi kuchukua mamlaka hayo. Na wewe una mamlaka gani? Mimi ni mchungaji, kiongozi wake amekuwa mchungaji wangu msaidizi. Nina haki ya kumwombea anapokwenda kuanza huduma, na wote tunafanya hivyo. Na wachungaji wenzangu ambao wamesimika viongozi wapo, sio mimi tu, na wamesimika viongozi wa makanisa mengine, sio ya TAG. Kwa hiyo sijavunja katiba, ningemsimika awe TAG. Hapo kwa kweli nilikuwa tayari, hata waangalizi niliwaambia ningepiga magoti hapa mniombee hata kama ni vijana. Kwa hiyo hakuna fungu la katiba nililovunja. Hata hivyo, katika yote niliyoletewa niliuliza kuna tatizo gani la kibiblia, wakasema hamna. Kuna tatizo gani la kikatiba? Hamna. Ni nini? Tunataka tu mafafanuzi. Kwa hiyo kwa kuwa sijakuwa mgomvi, ninaondoka kwa amani, wala sijavunja katiba. Nikaomba uongozi uje ili niweze kukabidhi mali yote ya TAG. Na jamani, unapokuwa kwenye kanisa sio vyote vinakuwa vya TAG, vingine vyangu navitumia, na vyote vya TAG vinajulikana. Wazee wa kanisa ninao, na wote ninyi wana majukumu. Kwa hiyo kama mtu atasema nimeondoka na mali ya TAG, kwa kweli hanitendei haki. Sitafatana naye wala sitamuuliza. Mungu wa mbinguni anajua. Nimekabidhi jengo la kanisa la zamani tulioanzia. Nimekabidhi uwanja mkubwa wa kanisa ule pale ambao tunaita main campus mkubwa, nadhani si chini ya eka 3 na kuendelea. Nimekabidhi shule ya sekondari ambayo tulikuwa tumekamilisha kuijenga, yenye jengo la ofisi na maktaba, jengo la madarasa, jengo la madarasa na maabara 2, jengo la bweni la wasichana na vitanda, jengo la bwalo la chakula, fence ya ukuta wa matofali, gari Land Cruiser ambayo nilikuwa natembea nayo, nilisajili kwa jina la kanisa, nimekabidhi. Vyombo vyote vya muziki nimekabidhi, thamani zote za kanisa nimekabidhi, na akaunti pia nimekabidhi, vyombo vya idara zote WWK nimekabidhi, mpaka vijiko na vikombe walivyokuwa na sahani walizokuwa napikia wamama. Nasema flask, YouTube zote nimeeleza, Benson banners zilizopo nimehesabu zote, nimeandika huku ndani. Kwa nini? Sijagombana na mtu, na ninaiheshimu katiba ya kanisa langu la TAG kwamba mali yote inayopatikana kwa kanisa la mahali pamoja ikishaandikwa jina la kanisa ni mali ya kanisa, na mimi siwezi kufanya miandali kubadilisha nini, hapana. Kwa hiyo dunia ielewe, hivyo ndivyo nilivyoondoka. Nimeondoka, hawajaja kunifukuza, nimeondoka ili kukubali kuto kukubaliana, ili nihubiri ujumbe wangu ambao Mungu amenipa kwa uhuru, nisimuudhi mtu. Akinifata mtu huku nje, huyo basi ni shetani namba 1, tutaonana katika ulimwengu wa roho. Baada ya hapo, kwa moyo safi kabisa Na ushukuru uongozi wangu wa TAG ambao tumekuwa nao toka mwaka 68. Nimekuwa chini ya baba yangu na siku wangu mkuu Emmanuel Lazaro kwa miaka yote kasoro mmoja ambao amekuwa kiongozi. Akaja hayati Profesa Lenuel Mwanisongole miaka 16, na akaja huyu aliyeko Askofu Daktari Barnabas Weston Mtokambali. Na kushukuru sana, na washukuru kwa nafasi mbalimbali nilizoitumikia kanisa langu. Nashukuru kwa ushirikiano wote walionipa nikifanya kazi pamoja. Naomba tu kwa kuwa nimeondoka kwa amani, nitendewe haki, nisiseme vitu ambavyo kwenye miniti na kwenye vikao havikuwepo, ili mioyo ya watu isichafuke. Na katika jambo ambalo silitaki ni kuchafua mioyo ya watu, ni kuchafua washirika. Na washukuru sana wasikilizaji wangu wote, watazamaji wangu wote, niombeeni. Nimeamua kuja hapa unavyoona kuanza upya kabisa. Hizi spika hizi sijabeba za TAG, ni zile za kwangu nazozunguka nazo. Hayo unayoona hapa ni mavyuma tumenunua. Napo nimechukua kahera kangu na mke wangu kununua haya mavyuma. Hayo bati unayoliona, mshirika mmoja hapa jana katoa hela, kajitoa mshirika hii. Kwa hiyo nawakaribisha sasa katika dharura. Sasa hii naitangaza kama dharura ya kupeleka uamsho, maana Yesu yuko karibu sana. Kwa hiyo naitangaza dharura ya kulihubiri kanisa duniani ili kanisa lipate taarifa ya haraka ya kwamba Yesu anarudi. Kwa hiyo nawaalika wakereketwa wote tuungane toka sehemu mbalimbali za dunia na wa makanisa mbalimbali yanayomcha Bwana, na kukaribisha sasa tuanze kazi Januari 25. Kuanzia Januari wiki ijayo nitatoa ratiba ya mapambano, ni kufa na kupona. Si hesabu yaliyofanyika huko nyuma, naangalia mbele. Huko nyuma Bwana ametunza rekodi, nasikia kama sijafanya kazi. Kilio changu kiko pale pale, vijana, naomba sasa itikeni ili tuwakabidhi kijiti, maana Yesu karibu anarudi. Na kukaribisha yeyote unayekereketwa, karibu. Sasa leo ni ibada ya kwanza hapa, taratibu zingine zote na mambo mengine nitawajulisha Jumamosi, no Jumapili ijayo. Lakini hapa nilipo ni Kinyerezi. Kama mtu anatoka Gongo la Mboto anakwenda Mbezi, hapo katikati ukivuka daraja la Segerea tu kuna kituo cha mafuta cha ATN na ofisi za Ascad Security. Hapo hapo umefika, kituo kinaitwa Mwembeni. Unayetoka Ubungo mjini wapi, vile vile ukitoka Buyuni unateremka kuelekea Majumba Sita, hapo hapo kituo cha ATN. Tuko mkabara hapo, tumeanza kazi mpya kutoka sifuri. Unaona hata hapa hakuna simenti. Ningekuwa na mahela si ningeshamwaga. Ili jengo unaloliona tumejenga siku tatu, kuanzia Alhamisi, Ijumaa, Jumamosi. Wamepiga bati, wamekesha hapa, wameondoka saa 12. Sasa mtu akiona kazi anaweza akasema tulijipanga. Hatujajipanga jamani, ni Mungu tu ametusaidia. Haya mavyuma haya tumesimamisha juzi, nazo watu wamepiga kazi. Sasa ninawakaribisha tena katika saa ya uamsho na matengenezo. Wembe ni ule ule, na sasa ndio kumekucha. Twende, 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 Najua wakereketwa wako wengi Tanzania, vijana wangu na Bwana wabariki sana. Nisome neno hili kisha nitamke mawili matatu tumalize. Biblia inasema hivi: nami nikatafuta mtu miongoni mwao atakayelitengeneza boma na kusimama mbele zangu mahali palipobomoka kwa ajili ya nchi, nisije nikaiharibu, lakini sikuona mtu. Kwa sababu hiyo nimemwaga ghadhabu yangu juu yao, nimewateketeza kwa moto wa hasira yangu, nami nimeileta njia yao wenyewe juu ya vichwa vyao, asema Bwana wa majeshi. Sema amina. Kwa hiyo napenda niwatangazie dunia, mahali tulipo Yesu anarudi, mahali tulipo Bwana yuko malangoni. Nataka niongee juu ya ujumbe unaosema Bwana anatafuta mtu, Bwana anatafuta mtu, Bwana anatafuta mtu, Bwana anatafuta mtu. Sema amina. Nataka nikuambie, Mungu ili afanye jambo, mara nyingi sana anahitaji apate mtu. Anapotaka dunia ijae watu, akamuumba mtu, Adamu na mkewe, ili dunia yote ijae watu. Nisikilize nikwambie, alipotaka kuokoa wana wa Israeli kutoka Misri, Bwana alitafuta mtu akampata Musa. Hebu nisikilize nikwambie, kwa jina la Bwana, alipotaka kuipeleka Israeli Misri ili ikatengenezwe ile liwe taifa kubwa, Bwana alitafuta mtu akampata Yusufu. Haijalishi ameenda kwa njia gani, haijalishi utapitia njia gani, lakini nataka nikwambie, Bwana anatafuta mtu. Sema amina. Alipotaka kumwangamiza Goliathi, Bwana alitafuta mtu akampata nani? Daudi. Sikiliza nikwambie, hata alipotaka kuikomboa dunia ilibidi atafute mtu akampata nani? Yesu Kristo wa Nazareth, mwanadamu pekee 100% na Mungu pekee 100%. Sema amina. Alipotaka kufikia mataifa yote, Bwana akampata Paulo, Sauli kwa ajili ya injili ya mataifa. Alipotaka kufanya matengenezo karne ya 16 akampata nani? Martin Luther. Alipotaka kuitengeneza Scotland akampata nani? John Knox. Alipotaka kuitengeneza Holland akampata nani? Ulrich Zwingli. Alipotaka kuleta wa mwisho Uingereza akampata John Wesley. Bwana amekuwa akitafuta watu. Hata alipotaka kuleta uamsho na kanisa la kiroho Tanzania akampata nani? 1928 Paul Dell akatoka Marekani akaja akatua Igare. Sema amina, sema amina. Na alipotaka injili iende moto moto Tanzania, miaka kuanzia ya 60 mpaka hii ya 80 mwishoni, akapata watu miamba ambayo tunawaita the big three. Akampata mzee Kulola, chuma cha pua, haleluya, akaikokota Tanzania. Akampata mwinjilisti yule wa kimataifa mzee Emmanuel Lazaro. Nataka nikwambie, kama ungehudhuria mikutano ya mzee yule, Ungeelewa Injili. Natamani siku zile zirudi, natamani siku zile zirudi. Akaingia na mwingine aliitwa nani? Ehe, mnamjua? Ehe, nani? Christian Kiwia. Baadaye wakaongezeka mzee Simon Mwakasaka akaongezeka na rafiki yangu mpendwa Matias Ng'andu yuko pale Morogoro. Chuma katika mambo ambayo mzee Ng'andu alikuwa ananibariki sana, alikuwa ni mhubiri wa theolojia iliyoiva, complete, compact theology. Akisimama unatoka umeshiba. Najua kila mmoja amepewa jinsi yake, lakini katika mtu aliyekuwa anasimama na theology kweli kweli, mzee Matias Ng'andu nilamsaluti. Sema amina, sema amina. Wengi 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 wengi, hata huko Marekani miaka ile anapotaka kuleta mageuzi akawapata kina Serulo. Nataka nikwambie, alipotaka kuleta mageuzi Nigeria akampata mwanaume mwenye wivu kwa ajili ya Bwana, Benson Idahosa, ambaye alitoka na baiskeli akitafuta wapi kuna msiba ili afufue mfu. Na akakuta mahali kuna msiba, akamwambia nipeni nifufue, na akanyanyuka akafufua. Sema amina, sema amina. Kwa hiyo ndugu zangu, nawatangazia leo dunia yote, Bwana yuko tayari kuliponya kanisa. Bwana yuko tayari kurudisha nguvu ya kanisa. Bwana yuko tayari kurudisha mamlaka ya kanisa. Bwana yuko tayari kurudisha upako. Bwana yuko tayari, lakini tatizo ni nani ni mtume? Ni nani ni mtume? Ni nani ni mtume? Ni nani ni mtume? Ili swali aliulizwa Isaya, ni mtume nani? Bwana analia mpaka leo, ni mtume nani? Nani aende kwa ajili ya Bwana? Analia kwa ajili ya Tanzania, analia kwa ajili ya Afrika, analia kwa ajili ya Ulaya, analia kwa ajili ya Marekani, analia kwa ajili ya Asia, analia kwa ajili ya dunia nzima. Nani aende? Watu wengi leo they are material minded. Watu wanajali mafanikio ya kimwili, watu wanajali vitu vile vya kupotea na kuisha. Sikiliza nikuambie, Bwana anataka watu walio tayari kufa kwa ajili yake. Bwana tayari liko shimo limechimbwa, watu wanasukumwa kuelekea shimoni. Anatakiwa mtu ajenge boma ili watu wanaposukumwa wasiingie shimoni. Mauti imepanda madirishani, mauti iko ndani, mauti ziko madhabahuni. Ni nani aiponye Tanzania? Uchawi ni mwingi leo, ushirikina ni mwingi leo, mpaka ushoga umejaa Tanzania, uharibifu umejaa, ufisadi umejaa, kila ubaya umejaa leo duniani. Nani aende? Naomba itika leo niunge mkono. Nani aondoke? Nani aache nyumba yake na mali zake? Nani aache ofisi yake? Nani aache mashamba yake? Nani aache biashara yake? Bwana anatafuta mtu. Na waita vijana, itikeni, niko hapa Kinyerezi, itikeni twende. Na waita vijana twende, na waita vijana twende, vijana twende, vijana twende, wamama twende, wanawake twende, vijana na wazee twende, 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 twende. Yesu analia, yuko mkono wa kuume wa Baba, amesimama, anasubiri amri ya Baba aje kuivuna dunia. Ishara zote zimetimia, yaliyonenwa yote yametimia.
Tunahitaji kwenda kwa kasi kuliko zamani. Tunahitaji kwenda kwa mbio. Tunahitaji kwenda kwa kasi. Tunahitaji kwenda kwa kasi. Ni nani leo aliye tayari? Tuungane twende, tuungane twende, tuungane twende. Wanawake, ingieni kwenye maombi. Vijana, ingieni mitaani kushuhudia. Wanakwaya, anzeni kuimba na kuhubiri. Saa imekwisha. Yesu anarudi, Yesu anarudi. Natangaza dharura ya uamsho, dharura, sio saa tena, dharura. It is emergency, it is emergency, it is emergency, it is emergency. Inua mkono wako, inua mkono wako, inua mkono wako. My God, funika macho yako, funika tu macho yako. Popote unaponitazama, funika macho pamoja nami. Anayesema jioni ya leo, mchungaji niombee, sijafanya vizuri sana 2024, lakini 2025 nataka maombi leo. Mungu anisaidie. Twende. Na wewe unayetaka kutoa kwa ajili ya Injili, twende. Nakupa dakika 2 za kujihoji. Tunamaliza 2024, 25, unapanga nini kwa ajili ya Bwana? Maana lazima tuifikie Tanzania. Lazima tuifikie Tanzania. Lazima uchawi uondoke Tanzania. Lazima waganga wahame Tanzania. Lazima ushirikina uondoke Tanzania. Lazima maovu yaondoke Tanzania. Lakini Bwana anakutaka wewe. Anakutaka wewe. Anakutaka wewe. Nitasema ndiyo. Nitasema ndiyo. Ndiyo Bwana. Ndiyo Bwana. Nitasema ndiyo. Funika kabisa macho yako. Ni wewe unayetafutwa, ni wewe. Ni wewe unayetafutwa, ni wewe. Nakubali Yesu. Nakubali Yesu. Nakubali. Ninakubali. Nakubali Yesu. Endelea kuinamisha macho yako. Nitasema ndiyo. Rikaburi babu baba. Nitasema Ndiyo. Ndiyo Bwana. Ndiyo Bwana. Nitasema. Ndiyo. Nitasema. Kama ukisikia Bwana anasema nawe kwa ajili ya kazi 2025, fungua kinywa chako upokee nguvu na Roho akufunike. Nitasema ndiyo. Nitasema ndiyo. Oh, ndiyo Bwana, ndiyo Bwana. Nitasema ndiyo. Bwana anatafuta mtu, anasema ni mtume nani? Kama jioni ya leo upo unayesema mchungaji, niombee leo kwa ajili ya 2025. Nataka nisiwe kama nilivyokuwa 2024 kwa habari ya Injili, kwa habari ya Injili, kwa habari ya Injili. Simama mwenyewe kwa miguu yako uje hapa mbele. Kama unasema nahitaji maombi kwa ajili ya Injili, kwa ajili ya Injili, kwa ajili ya Injili, sio jambo jingine. Inua mkono popote ulipo. Nakupa dakika 2 za kuomba mwenyewe. Fungua kinywa chako, anza kuomba mwenyewe. Unataka Bwana akutumie katika eneo gani? Unataka Bwana akutumie kwa namna gani? Inua mikono juu. Anza kupokea nguvu. Anza kujaa sasa. Anza tu kujaa nguvu mwanangu. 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 Anza tu kujaa nguvu Mere. Anza tu kujaa nguvu. Anza tu kujaa nguvu Chagala. Anza tu kujaa nguvu Ezekiel. Mabinti zangu, pokeeni nguvu wanangu. Anza tu kujaa nguvu. Pokea nguvu wanangu. Pokeeni nguvu wanangu. Pokea tu nguvu sasa mama. Imebaki kazi moja, pokea nguvu.
Pokeeni nguvu, pokeeni nguvu kwa jina la Yesu. Roho tayari amefunika watu, Roho tayari anafunika watu, Roho tayari anafunika watu, Roho tayari anafunika watu. Bwana akufunike kwa ajili ya 2025. Bwana akufunike WWK. Bwana akufunike binti yangu kwa ajili ya kazi. Bwana akufunike. Tunajiweka wakfu kwa kazi leo. Bwana awafunike, akufunike Mama Kilave. Bwana akufunike Mama Agnesi, akufunike Selemani. Bwana akufunike Makala. Kumekucha mwanangu, yakorabaleta lelelabo galaporabaleba. Mwanangu, jipe moyo, jipe moyo mwanangu, jipe moyo, tutashinda. Endelea rikaselela, endelea, jipe moyo, ushindi ni lazima. Jipe moyo Ana, jipe moyo mwanangu, jipe moyo, jipe moyo Agnes, jipe moyo Mama Baro, jipe moyo Yasinta, kila moja jipe moyo. Bwana anakutaka wewe, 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 sio mwingine, ni wewe. Itika, ni wewe kwa jina la Yesu, ni wewe Bwana anakuhitaji, ni wewe, ikiwa ni kwa mali yako, ikiwa ni kwa wewe mwenyewe kwenda, ikiwa ni kwa kwenda, ni wewe Sanga, ni wewe mwanangu, ni wewe mama oye Kalirabo Masawe, ni wewe mwanangu, ni wewe, ni wewe Masawe, ni wewe, ni wewe Mwavipa, ni wewe mwanangu, ni wewe, ni wewe, ni wewe, ni wewe, ni wewe mwana kwaya rakarabaliba lizalilabuliba ayaya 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 Lajet, ni wewe mwanangu, ni wewe, usiogope, ni wewe mwanangu, ni wewe babu, ni wewe, ni wewe yakorabaleba, ni wewe babu, ni wewe, ni wewe, ni wewe, ni wewe mama, ni wewe yoyo yoyo yoyo, ni wewe mwanangu, ni wewe Christina. Ni wewe kijana, ni wewe, ni wewe, endelea, ni wewe. Bwana akupe 2025 ya baraka. Bwana akupe 2025 ya mema. Bwana akupe 2025 ya mema. Bwana akupe 2025 ya baraka. Yoyo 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 yoyo.
Bwana anatafuta mtu wanangu. Bwana anatafuta mtu. Ni wewe patikana, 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 ni wewe. Twende kwa Yesu, mimi nawe, njia atuonya tuijue, imo chuoni na mwenyewe hapa asema njoo, na furaha tutaiona mioyo ikitakata sana kwake Mwokozi kuonana na milele kukaa. Wana na waje watuambia, furahini mukisikia, ndiye mfalme wetu pia, na tumtii njoo, na furaha tutaiona mioyo ikitakata sana kwake Mwokozi kuonana na milele kukaa. Waangojea leo yupo. Mzee Mbogo, sikiza sana asemapo, huruma za Mzee Kajuna zikuitapo,